Naomba nianze na nukuu ya Rais mteule Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa anaongea na Watanzania baada ya kukabidhiwa cheti cha ushindi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Uchaguzi umekwisha, sasa tufanye kazi. Nina deni kwa Watanzania mliochaguliwa, mkatekeleze yale tuliowaambia Watanzania wakati wa kampeni. Nina deni kwa Watanzania, nina deni kwa Watanzania. Ni maneno ambayo aliyarudia mara kwa mara Mheshimiwa Rais mteule Dr. John Pombe Magufuli, na hii ni sehemu ya hotuba yake.
Ninamuomba sana Mungu anisaidie pamoja na viongozi wenzangu katika awamu hii ya pili ya uongozi wetu tuweze kutimiza haja za Watanzania waliotuamini, kwa sababu kwangu na kwa wenzangu hili ni deni kubwa. Imani walioionyesha ni kubwa sana. Kupata asilimia 84.4 ni imani kubwa sana kwa Watanzania, na nasema kwa dhati, nina deni kubwa sana kwa Watanzania. Imani yao nitaitimiza kwa kufanya kazi sana usiku na mchana. Ushindi huu sio wangu wala si ushindi wa chama changu peke yake cha CCM, ni ushindi wa Watanzania wote. Aliyenipigia kura na hata ambaye hakunipigia kura. Na napenda kutumia fursa hii kuwaahidi Watanzania wote kuwa nitawatumikia bila kujali mahali wanapotoka ama tofauti zetu za dini, kabila, rangi ama itikadi zetu za chama. Mimi nitakuwa mtumishi wa Watanzania wote. Siasa sio vita, siasa sio ugomvi. Sisi sote ni Watanzania, na katika hilo napenda kuahidi kuwa nitashirikiana nanyi nyote katika kuhakikisha tunalisukuma mbele gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Maendeleo hayana chama. Ni kweli kuwa wananchi wametupatia ushindi mkubwa sana, lakini kamwe hiyo haiwezi kuwa sababu ya kudharau maoni na ushauri wenu. Tutaheshimu na kuzingatia maoni, ushauri na mapendekezo yenu, na hasa yale yenye malengo ya kuiletea maendeleo nchi yetu. Tanzania kwanza, mambo mengine baadaye. Napenda kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini ambao kwa kipindi chote cha uchaguzi walituongoza kwa dua na sala. Hatimaye tumeweza kumaliza uchaguzi wetu tukiwa salama. Kwa hakika uchaguzi huu umedhihirisha ulimwengu kuwa sisi wa Tanzania sio tu tunapenda amani, lakini pia tumekomaa kidemokrasia. Hongereni sana Watanzania wenzetu. Sasa uchaguzi umekwisha. Kilichobaki sasa ni kuchapa kazi.
Kutoka makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi Njedengwa hapa jijini Dodoma, mimi ni Fredi Mwanjala wa idara ya habari Maelezo.